Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu arsala bil huda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Baada ya salamu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kuzitaka nusura na amani kumwendea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kama tulivyojifunza katika darasa lililopita katika kumzungumza sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Barau bin Malik al-Ansari, ambaye ni kaka yake na sahaba wa mtume Anas ibn Malik ambaye aliyekuwa ni mfanyakazi wa mtume. Leo tunaendelea tena kuyazungumza mambo ambaye yanayomhusu Barau ibn Malik al-Ansari. Lengo kama tulivyozungumza mwanzo kwamba ni watu tuwafahamu masahaba wa mtume Muhammad. Tukiwafahamu masahaba wa mtume Muhammad na jitihada zao, umuhimu wao, nguvu zao na namna ambavyo walivyotoa mali zao katika kuifanyia juhudi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi kwetu itakuwa ni sababu maalumu ya kuweza kufahamu namna gani tunaweza tukaiga vile ambavyo walivyokuwa wanafanya maswahaba ili tuweze kufahamu kufanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulizungumza katika darasa lililopita kwamba sahaba Barau ibn Maliki nguvu yake na umuhimu wake ndani ya Uislamu ulianza hasa kubainika pale ambapo alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukazungumza kwamba baada ya kufa Mtume makabila ya Kiarabu walitoka kwenye Uislamu kwa makundi kwa makundi kama jinsi ambavyo walivyokuwa wanaingia katika Uislamu, lakini walitoka ndani ya Uislamu na wakaritadi, jambo ambalo lilikuwa ni tatizo sana katika Uislamu, kwa sababu Uislamu lilazimika sasa wale viongozi Amir Muminina Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aanze kuandaa utaratibu namna gani ya kwenda kutafuta jinsi ya kuwarejesha watu katika dini. Kupelekea katika hili, katika yale makabila ambayo walioritadi kutoka katika Uislamu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakana aqwa almurtadina ba'sa wa aktharahum adada Banu Hanifa, ambao katika walioritadi watu ambao waliokuwa wana nguvu ndani ya makabila ya Kiarabu ilikuwa ni Banu Hanifa. Banu Hanifa ambao ilikuwa ni kabila ambalo alilokuwa nalo mtu mmoja alikuwa anaitwa Musailima al-Kadhabi. Huyu Musailima al-Kadhabi ndiyo ambaye alikuwa ni mkuu katika kabila hilo, na huyu Musailima al-Kadhabi alifanya jitihada ya kuungana na marafiki zake na makabila wengine mpaka akafanikisha kuwapata askari 40,000 wenye nguvu, wale ambao wenye kuwa na uwezo wa kuweza kupambana kupigana katika vita. Huyu kafiri ambaye ni murtadi alipofanya utaratibu wake wa kuandaa jeshi lake hilo lilipelekea mpaka kufikia mahala pa kuweza kutengeneza nguvu kubwa, nguvu ambayo sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ilazimika aandae jeshi, na alivyoandaa jeshi, aliandaa jeshi akalipeleka kwa ajili ya kwenda kutafuta jinsi gani ya kuweza kumpiga Musailima. Lakini Musailima alikuwa amejiandaa, kwa sababu katika lile jeshi lake alitengenezea ngome ambayo ilikuwa ni kubwa, na ndani ya ngome ile akawa ameweka mitambo maalumu, mitambo ambayo ilikuwa ipo kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi ya kushambulia katika vita. Kwa hivyo alivyoandaa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, aliandaa kwenda kuwapiga wale watu ambao walioritadi, ni watu ambao walimuunga Musailimu kuunga nguvu, ili hali ya kuwa wao wenyewe kiimani hawamwamini, kwa sababu miongoni mwao kana baadhuhum yaquluna, walikuwa baadhi miongoni mwao wanasema ashhadu anna Musailima al-Kadhabi wa Muhammad sadiq, sisi tunakubali kwamba huyu Musailima ni muongo, lakini Muhammad ni mkweli, lakini tunalazimika kumuunga mkono kwa sababu huyu Musailima ni katika kabila ambalo ni kubwa katika makabila ya Kiarabu, ni kabila lake ni kubwa, ambapo kabila lake sisi tunalikubali kushinda tunavyolikubali kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu farsala lahu Saddiqu jaisha thania biqiyadati Khalid ibn Walid. La kwanza Kwanza kabla ya kutuma jeshi alilotuma Sayyidina Abubakar Siddiq la kwanza alituma jeshi ambalo lilikuwa linaongozwa na Ikrima ibn Abi Jahil. Ili jeshi lilipokwenda lilipigwa. Sayyidina Abubakar akatuma jeshi la mara ya pili. Alipotuma jeshi la mara ya pili, lile jeshi la mara ya pili alikuwa analiongoza Khalid ibn Walid. Hili jeshi hili lilivyokwenda, mambo yaliyotokea katika jeshi hili yalikuwa ni makubwa sana. Walipokwenda kupambana, walipambania katika ardhi ya Yamama, ambayo ni ardhi inapatikana katika nchi ya Najd. Yamama ipo Najd, kwa hiyo pale ndipo walipopambania. Wama haulai ila qalila, na fama huwa ila qalila, katika kukaa kwao pale na kupambana kwao, walipopambana kwa muda mchache sana, raja hata kafati almusalmati wa ashabihi, lile kundi lile la Musailmati walianza kupata nguvu za ushindi na kuanza kuwapiga wale Waislamu. Wazilzalat al-ardha, ardhi ikaonekana yenye kutikisika, ardhi inatereza, tahta al-aqdama junudi almuslimina, chini ya nyayo za askari wa Kiislamu. Kwa hiyo wakawa yarjauna, wakawa wanarudi sasa, kurudi nyuma, na wale askari wa Musailima wanawafuata tu, wao Waislamu wanarudi nyuma, hawa nao wanawafuata kuja kuwapiga mpaka wakaingia kwenye hema lao ambayo ilikuwa ni kambi lao, amekaa kiongozi wao Khalid ibn Walid. Na mle namo walipoingia wakawapiga tena wakaondoka, wakawa wametoka tena nje. Ilifikia mahala mpaka wakaanza kuwafikia na kuanza kuwapiga wanawake ambao walikuwa wamekwenda nao kwa ajili ya kuwasaidia huduma katika vita. Kwa hivyo hapo Waislamu wakawa wamefikia mahala wakazidiwa, walizidiwa kwa kiasi kikubwa sana, mpaka ikafikia mahala Waislamu wenyewe baada ya kuwa vita imekuwa kubwa sana, wadharaku wakatambua anahum, kwamba kupitia wao in yuhzamu amama almuslimat, kama watapigwa watashindwa mbele ya Musailima, falan taqumu alislamu qa'imat ba'da alyawm, kwamba kuanzia sasa leo tukipigwa sisi Waislamu, ina maana Uislamu hautosimama tena. Kwa hiyo wakajua sasa hapa hali imekuwa ni mbaya. Walan ya'budu walan yu'budu Allah wahdahu la sharika lahu, na wala hatoabudiwa Mwenyezi Mungu mmoja. Tukipigwa tu sisi tayari imani ya Uislamu itakuwa imeondoka fi jaziratil Arab, katika bara la Waarabu. Waaba Khalid ila jeshi. Sasa Khalid akaomba katika lile jeshi, akaambiwa wazee tunajipanga upya, akawagawanyisha Muhajirina wakawa sehemu yao, Answari wakawa sehemu yao, lakini pia wale ambao ni wajangwani nao pia wakawa sehemu yao, lakini akawatafuta wale ambao wapo kwenye jeshi, lakini ndani ya majeshi yale wapo na wazazi wao, kwa maana wapo na baba zao, na wenyewe akawaweka peke yao. Kwa hiyo akawa amegawanya vikundi ili aangalie kwamba katika mapambano tunayopambana ni mahala gani ambao patakapoonekana kushambuliwa, imo watashambuliwa Answari au watashambuliwa Muhajirina au watashambuliwa hawa jangwani au watashambuliwa hawa ambao wapo kwenye makundi ambayo nao pia wana wazazi wao. Kwa hiyo Khalid ibn Walid alivyowagawanya hivyo, wakarudi kujipanga tena upya. Lakini katika yale majeshi ambayo aliyoyakusanya, historia inatueleza kwamba wabaraza abnao, inatueleza kwamba katika wale ambao waliokusanyika pale alikuwa mbele yao anaonekana kwa katika kila kundi Barau ibn Maliki. Yani kila kundi wanapokuwa wanaingia kwenye vita, Barau ibn Maliki anaonekana yupo mbele. Ina maana alikuwa ni sahaba ambaye yeye alikuwa hakubali kukaa nyuma, na alikuwa anaingia katikati ya watu kwa ajili ya kupambania Uislamu ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kusimama. Kwa hivyo waliingia ndani ya mapambano yale. Wadarati baina alfarqaini rahma harakati darsi, wakawa wamekutana sasa katika vita ile, yale makundi mawili wanaopigana. Lam taarifa aljubu almuslimina, wakawa hawakutambua Waislamu kwamba kwa hali jinsi ilivyokuwa, msukosuko wako ulivyokuwa ni mkali, wakashindwa Waislamu kwamba wanapita katika njia gani. Ina maana timu ya watu wale 40,000 inawafuata Waislamu ambao historia katika vita hii hawakutajwa kwamba walikuwa wao walikuwa wako wangapi, lakini ilikuwa ni timu ya vikundi ambavyo amevigawanya Khalid ibn Walid baada ya kuwa wametumwa na Amiri Muminina Saidina Omar ibn Khattab. Kwa katika hapa katika vita hii walipofikia kipande hiki, ndiyo sehemu ambayo Barau ibn Maliki alikwenda kuingia katika lile tangazo ambalo Amiri Muminina alitangaza kwamba la yuwalu barau mu'min barau jaish min jeshi muslimin, kwamba asitawalishwi huyo Barau ibn Maliki jeshi lolote katika majeshi ya Kiislamu Kwa kuhofu anaweza akawaangamiza wa askari wake kwa kule kutangulia kwake. Vita hii ilikuwa kali sana. Ilivyokuwa kali sana, Khalid ibn Walid lipo tamko ambalo lilitamka, tamko ambalo insha Allah tutalizungumza katika darasa ambalo litakalokuja insha Allah. Kwa kufikia hapa tunakwenda vipande vidogo vidogo, ili angalau wewe unayojifunza uweze kuelewa kwamba ni kipi ambacho tunachikusudia. Wa ilahunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.